Wakati fulani unakuta mwanaume, mimi ninavyovaa ni vibaya, unakuta mke wangu anavaa vibaya, halafu wengine wasio na haya wala hawana akili wanasema hivi ndivyo mume wangu anavyopenda. Kwa hiyo una mume anayemzidi Kristo aliyekuumba wewe. Kabla hujamjua huyo mwanamume, unataka kusema nini? Unataka kusema nini leo? Yaani una Nebukadreza na umeamua kuambatana na Nebukadreza kuliko Mungu. Hata ungejifunza tu kwa yule nani, Vashti, mke wa Ahasuero. Mfalme amekula, amelewa na ameweka mawaziri hapo ndani, alafu anasema hebu aje mke wangu amevaa nusu uchi, waone uzuri wake. That lady. That lady. Sema no, never. Siwezi nikawa naked. Unajua watu wengi hawezi kuona yule mwanamke, wanamuona hawawezi hata kumhubiri. Ngoja niwaambie, yule mama alijua dignity yake. Na sio Mwisraeli, Vashti yule. Huyu mwanaume mlevi hapa hana akili. Anakununulia vimini, bikinis, nguo za chumbani kwake, anataka uvae sebuleni na uvae kanisani, uvae sokoni na uvae sijui wapi. Ujue huyo mwanamume hana akili. Baki na Mungu. Oh, unajua hivi ndivyo mume wangu anapenda. Na wengine wako hapa hata hawajaolewa nao wanavaa ovyo bado. Yaani bado tu hata hajaolewa. Kila kitu kinachokuja kwenye mwili lazima kihusike na mambo mawili, kina protect na kina stiri mwili. Cover from nakedness and protect the body. Kama hakina kwa hizo kazi mbili, maana yake ni takataka. Vinginevyo niambie umevaa saa kwa sababu ya time inakuonyesha. Umeweka beji kwa sababu ina carry the message. Hii ni public campus ministry. Ina carry message. Ni sawa umevaa sare fulani kwa sababu una message yake. Lakini ukiweka mikufu, ukiweka shanga, zina message gani? Ukiweka pete kwenye kidole, eti pete ya ndoa, inafanya nini kwenye ndoa hiyo? Niambie, kwa sababu marriage is a covenant marriage, iko kwenye mind. Vinginevyo wenye pete wangelikuwa wazini na kuacha ndoa wake zao na waume zao. Pete inafanyaje kwenye marriage? Halafu kwa sababu umeona watu wa mjini, mke na mume wameweka pete, na wewe una kiu ya kuvaa pete. Kama sisi hatuwezi kujua mambo yalitokea wapi yanakuwaje, usiweke kitu ambacho hakina maana. Hiyo ndio inazungumzwa pale. Na watapatikana wa kutuambia haina shida, fanya katikati, usiende sana. Wataalamu wa kuweka vitu katikati. Kumbe anakuhubiria feria yake. Anakufundisha feria yake. Mtu mmoja katika chuo cha kanisa hili mara fulani yuko darasani anafundisha wanatheolojia, alafu anasema unajua wanawake nao ni wababe. Kuna wakati fulani slap him, slap her a little bit. Muwashe kibao kidogo. Hiyo sijui nayo ni Mathayo ngapi? Hata mimi sijui ni Mathayo ngapi. Maana yake anakutia moyo kwenye failure yake. Kwa hiyo mtu akikushushia viwango anataka kuletee kushindwa kwake. Na kwa sababu ana mke, ana watoto, anavaa vibaya, anakuletea hiyo haina shida, hii mradi usiende sana. Failure ya familia yake. Anachozungumza. Kwa hiyo hawa vijana walikuwa ni counter cultural lifestyle. Wakati lifestyle ya Babylonians na wengine iko vile, wao wakawa waka counter attack. Ikaeleza kwamba kama hutajua wewe ni mzuri, ni mtanashati, Ukiwa hivyo ulivyo, una shida. Bado Berlin Conference ina function kwenye mind yako.